Sana Harriet Shija pamoja na Edward Kondela kwenye habari za uchumi na biashara. Mtazamaji wa TBC1, leo moja kwa moja tunaelekea Simiyu ambako kuna taarifa za mkopo uliotolewa na NSSF kwa ajili ya uanzishwaji wa viwanda katika mkoa huo. Bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii wa NSSF imeridhia kutoa mkopo wa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya upanuzi wa kiwanda cha chaki kilichopo wilaya ya Maswa mkoani Simiyu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Pasco Michael kutoka huko Simiyu.
Ukiangalia Maswa wakianza kuzalisha soko chaki hizi, kwa kweli watakuwa wamepanua si tu kucreate ajira kwa vijana, lakini pia watakuwa wameongeza pato la wilaya, lakini pia pamoja na kuokoa fedha za kigeni ambazo zinatumika katika kuagiza bidhaa hiyo. Kwa kweli ni miradi ambayo ina tija, hasa ukizingatia kwamba bidhaa ambazo zinatumika au malighafi zinazotumika katika kuendesha miradi hii zinapatikana hapa nchini, lakini pia soko lake kubwa lipo hapa hapa nchini.
Aidha, suala la uwekezaji wa pamoja katika miradi ya maendeleo unaojulikana kama wilaya moja bidhaa moja katika halmashauri zote mkoani humo nao umepewa nguvu.
Ambazo kila wilaya imeainisha ni bidhaa gani ambayo itaiweka sokoni kwa maana ya kiuwezeshaji katika sekta ya viwanda. Sisi kama benki ya Azania tunatoa ushirika wetu wa moja kwa moja kuunga mkono na tunashiriki, na ndio maana leo tumeweza kujumuika nao hapa kuweza kusikia mawazo yao ni yapi na ni nini wanahitaji kutoka kwenye sekta ya benki.
Mtaalamu wa masuala ya viwanda Ndaki Mnyeti amesema ni vyema ushirikishwaji wa teknolojia mbalimbali za viwanda itasaidia kuweka ufanisi kufikia mapinduzi ya uchumi wa viwanda mkoani humo.
Unapojenga kiwanda, hatua muhimu kabisa pia ni katika kuchagua teknoloji, kwa maana teknoloji ndio itakupa bidhaa katika capacity fulani, lakini durability ya kiwanda. Watu wengi wamekuwa wakiharibu sana katika project za viwanda pale wanaponunua mashine bila kufanya upembuzi yakinifu, especially katika kuchagua teknoloji.
Kiwanda cha chaki itapunguza uingizwaji wa bidhaa hiyo kutoka nje ya nchi. Kutoka Busega mkoani Simiyu,